Tukio hilo sasa linafanyika, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama tunavyoona tukio la kihistoria hilo sasa, dakika yoyote tutalishuhudia likizinduliwa na Mheshimiwa Rais wetu. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ni rasmi sasa. Makofi na vigelegele, makofi mengi na vigelegele. Mageti hayo sasa yanaanza kushuka. Tunashukuru sana, safi sana. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa tukio hili la kihistoria. Kama mnavyoona mageti yanashuka taratibu kabisa. Ndio hilo sasa mnayoyaona kwa ndani hapo. Hayo maji yatazuiliwa rasmi kuanza kuja upande huu na kulijaza bwawa hili. Kama mlivyosikia wakati wa tuzo, tunafunga ili kuruhusu maji yaanze kuja kwenye mkondo wake, na tulifanya hivyo ili tuta kuu liweze kujengwa. Kwa hiyo hilo ni tukio la kihistoria. Watanzania leo tuko kwenye historia, na wote tulioshiriki tumeandika historia ya kushuhudia, lakini pia kuwepo eneo hili, kwa sababu miezi michache ijayo hili eneo halitakuwepo tena.
Mageti yanazidi kushuka,
Bwawa letu wa Tanzania,
Kima cha maji sasa hivi ni 74.98 juu ya usawa wa bahari.
tujivunie hatua hii kubwa ya kuanza ujazaji maji, umeme wa uhakika, ustawi wa nchi yetu.
Itawapa mrejesho.
Nchi inasonga, inasonga mbele, kutoka kwenye changamoto ya
Nchi inasonga mbele.
mageti yanafunga sasa.
upungufu wa umeme.
Mageti yanakaribia kufika chini.
Wizara imepiga hatua. Nchi yangu inaenda viwango vingine, najivunia
Ongeza makofi na vigelegele vya kutosha.
Makofi
kodi yangu
Yay!
mengi.
inatuvukisha kwingine.
Tukio la kihistoria hilo
Mradi huu wa nne kwa ukubwa barani Afrika, wenye uwezo wa megawati 2115.
tunajivunia. Twende kazi.
Afrika
Twende sasa.